Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji wa Riyadh TV, leo tutaanza kuzungumzia wale watu ambao wanastahiki kurithi. Na leo tutaanza katika kurithi. Tunaambiwa kuna aina mbili au kuna njia mbili za kurithi, imma bitasibi wa imma bilfaradh. Ima mtu atarisi kwa asaba au atarisi kwa faradhi. Na hawa wanaorisi kwa faradhi basi wamegawanyika katika makundi makuu mawili. Mtu yote ukiambiwa anarisi kwa faradhi, maana yake imetajwa, yani ile nasibu yake anayopata, fungu lake analolipata limetajwa katika Qur'ani tukufu, au Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kama huyu anarithi. Hii ndiyo maana ya bilfaradhi, yani mtu anarisi kwa faradhi. Kwa hiyo ndugu yangu wa Kiislamu, leo tutaanza kuwataja hawa wanaorisi kwa upande huu wa faradhi ambao wametajwa katika Qur'ani, na tutaanza na hawa ashabul furudh. Kama tunavyojua wanaorisi waliotajwa katika Qur'ani, kuna wale wanaorisi upande wa wanawake na upande wa kiume. Sasa sisi tutaanza hawa upande wa wanaume. Mtu wa mwanzo ambaye anastahili kurithi, ndugu yangu wa Kiislamu, ni mume. Elewa, mume ana haki kubwa katika mirathi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, walakum nisfu ma taraka azwajukum illam yakun lahunna waladu, na nyinyi waume muna haki ya kurithi nusu ya mali endapo wake zenu watakuwa wamekufa na wala hawana watoto. Kwa hiyo hapa tuelewane, mtu akiwa ameoa, basi mkewe anapofariki, basi huyu mume anastahiki arisi nusu ya mali ikiwa yule mkewe hajaacha mtoto yoyote, yani mkewe hajaacha mtoto wa aina yoyote, basi ni lazima mume arisi nusu ya mali. Na hapa tuzingatie, sio inavyotakiwa kwamba huyu mke aliyekufa awe amezaa pamoja na huyu mume aliyemwacha. Hapana, endapo itakuwa huyu mwanamke amezaa sehemu yoyote, basi itakuwa anahesabika huyu mwanamke ana mtoto. Kwa hiyo mume hatorisi nusu. Kwa hiyo ili mume arisi nusu, maana yake anakufa mkewe wa halali, basi mkewe hajaacha mtoto, basi atakuwa mume anachukua nusu. Lakini je, ikiwa ameacha mtoto itakuwa vipi? Fa in kana lahunna waladun falakumur rubu mimma tarak. Lakini ikiwa yule mke amefariki na atakuwa na mtoto, basi elewa ewe mume utachukua robo ya mali. Kwa hiyo endapo mwanamke amefariki amemwacha mumewe, basi huyu mumewe atachukua robo ya mali ikiwa yule mwanamke ameacha watoto. Kwa hiyo hapo tunaona kwamba mume ana haki kuu mbili tu za mirathi, ima nusu ikiwa mkewe hajaacha watoto, na ima robo ikiwa yule mkewe ameacha watoto. Kwa hiyo tunatoa mfano, laiti mke amefariki akamwacha mume na babake, amemwacha mumewe na babake. Kwa hiyo hapa mume atachukua nusu ya mali na nusu ya mali iliyobakia atachukua yule babake. Lakini vile vile lau tujalie amefariki huyu mke amemwacha mume na mtoto wake wa kiume, ameacha mume na mtoto wake wa kiume. Kwa hiyo hapa mume atachukua robo ya mali na mali iliyobakia atachukua yule mtoto wa kiume, na mirathi itakuwa imekamilika. Huyu ndiye mume. Labda tuingie mtu wa pili ambaye ni baba. Baba, endapo mtu amefariki na akiwa amemwacha baba, yani amefariki amemwacha babake, basi huyu baba mtu ana hali kuu tatu katika mirathi. Hali ya mwanzo, atachukua huyu baba mtu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wali abawahi likulli wahidin minhuma sudusu mimma taraka in kana lahu walad. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baba atachukua sulusi ikiwa yule mtoto yule aliyekufa ameacha mtoto wa kiume. Kwa hiyo mtu yoyote aliyefariki akiwa amemwacha baba yake na akiwa ameacha mwanawe wa kiume, basi aelewe baba mtu anastahiki kuchukua sudusi ya mali, yani 1 katika 6. Mfano tuchukulie huyu aliyefariki ameacha 600,000. Kwa hiyo baba mtu atachukua sudusi ya 600,000 ambayo itakuwa ni 100,000, na 500,000 zilizobakia atachukua huyu mtoto wa kiume. Lakini Je, endapo itakuwa ameacha mtoto wa kike itakuwaje? Mwenyezi Mungu ameendelea kusema wali abawaihi likulli wahidin minhuma sudusu mimma taraka in kana lahu walad fa in lam yakun lahu waladun wa warithahu abawahu fali ummihi thuluth. Lakini ikiwa huyu aliyefariki hajaacha mtoto, basi tunaambiwa huyu baba mtu yeye atachukua asib, yani mali yote ataichukua yeye. Kwa hiyo hali kuu ya pili ya baba ni asib, yani asaba, mali iliyobakia ataichukua baba ikiwa yule aliyefariki hakuacha mtoto wa aina yoyote. Kwa hiyo tunachukulia mfano, mtu amefariki amemwacha baba na akamwacha mume, basi mume atachukua nusu ya mali na mali iliyobakia atachukua baba kwa sababu hakuna mtoto. Lakini hali ya mwanzo ya baba tumesema atachukua sudus, yani moja katika sita, ikiwa yule aliyefariki amemwacha mtoto wa kiume. Lakini hali ya tatu, endapo aliyefariki ameacha mtoto wa kike, basi katika hali hii baba atachukua sudusi maasib, yani anachukua sudusi fungu lake na kilichobakia pia atachukua, kwa kauli ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ambayo inasema Mwenyezi Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anasema, yani kwamba chochote kitakachobaki badala ya kugaiwa watu wenye mafungu yao, basi atachukua yule mwanamme aliyebaki. Fali aula rajulin dhakar, yani mwanamme aliyebaki yeye ndiye atachukua. Kwa hiyo baba ana hali kuu tatu: hali ya mwanzo sudusi, hali ya pili sudusi maa asib, yani sudusi pamoja na asib, na hali ya tatu atachukua asib, yani mali iliyobakia yote au mali yote. Hizi ndiyo hali kuu tatu za baba, na wala hamna hali nyingine yoyote ambayo anachukua baba. Kwa hiyo tunatoa mifano ili tufahamiane uzuri. Mtu amefariki, amemwacha baba, amemwacha na mkewe. Amemwacha baba, amemwacha na mumewe. Kwa hiyo mumewe atachukua nusu ya mali na mali iliyobakia atachukua baba mtu, kwa sababu huyu baba mtu hakuna mtoto aliyebakia. Mfano wa pili, mtu amefariki akamwacha mumewe na vile vile akamwacha mwanawe wa kiume na akamwacha baba yake. Kwa hiyo baba mtu atachukua sudusi kwa sababu yuko mtoto wa kiume, na mume atachukua robo ya mali kwa sababu yuko mtoto, na mwanamume atachukua mali iliyobakia. Na mfano wa tatu, laiti mtu amefariki akamwacha mtoto wake wa kike na vile vile akamwacha mumewe na vile vile akamwacha baba yake. Kwa hiyo baba mtu atachukua sudusi maasib, yani anachukua sudusi fungu lake, kisha anasubiri mali iliyobakia ichukue tena. Na yule mume mtu yeye atachukua robo kwa sababu yuko mtoto, na mtoto wa kike atachukua nusu kwa sababu ndiyo fungu aliyopangiwa, na mali iliyobakia atarudishiwa yule baba, na mirathi ya baba itakuwa imemaliza. Na mtu wa tatu katika wanaume anaorithi ni babu, na babu tunaambiwa mirathi yake kalabi, ni kama mirathi ya baba, isipokuwa babu atarisi endapo itakuwa yule baba hayupo. Na kwa nini maulama au wanavyuoni wakasema mirathi ya babu ni kama baba? Kwa sababu wametoa dalili katika suratu Yusuf ambayo inasema, Nabii Yusuf anasema wattaba'tu millata abaiya Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub, na nikafuata, Nabii Yusuf anasema na nikafuata mila za baba zangu mimi Ibrahim wa Ishaq na Ishaq wa Yaqub na Yaqub. Wakati sisi tunajua Yusuf baba yake ni Yaqub peke yake, isipokuwa Ishaqa na Ibrahim ni babu zake. Lakini kwa nini aseme wattaba'tu millata abaiya, na nikafuata mila za baba zangu? Kwa hiyo wale mababu zake pia amewaita mababa. Kwa hiyo na hapa tunaambiwa mirathi ya babu ni kama ya baba, kwa sababu hawa ni wote sawa sawa. Kwa hiyo babu atarithi endapo baba mtu itakuwa hayupo. Mtu yoyote amefariki akiwa amemwacha baba, amemwacha na babu, basi babu atakuwa harisi kwa sababu yuko baba. Lakini mtu amefariki amemwacha babu, baba hayupo, basi babu atachukua mirathi kama alivyokuwa anarisi yule baba. Na mtu wa mwisho katika wanaume ambao anarisi min ashabi alfurudh ni akhun li ummi, kaka upande wa mama.
Na kaka upande wa mama ni yule kaka ambaye mtu amezaliwa mama mmoja lakini baba tofauti. Yani mtu ajiangalie, huyu aliyefariki mimi na yeye tumezaliwa mama yetu ni mmoja, lakini baba kila mtu na wake. Basi mtu anapofariki akimwacha kaka yake upande wa mama tu, basi huyu atakuwa ana hali kuu mbili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika walakum nisfu fa in kana rajulun yurathu kalalatan au imra'atun walahu akhun, akiwa na kaka au uktun, falikulli wahidin minhuma sudus, basi kila mmoja atachukua sudus. Fa in kanu akthara min dhalika fahum shurakau fi thuluth, lakini wakiwa wengi watachukua ni thuluth. Kwa hiyo mtu amemwacha kaka yake upande wa mama, mazali yuko peke yake mmoja tu, basi huyu kaka upande wa mama atachukua ni sudus. Lakini mtu amefariki ameacha kaka zake upande wa mama kuanzia wawili kwenda mbele, basi hawa fahum shurakau fi thuluth, watashirikiana sawa kwa sawa katika ile thuluth. Ndugu zangu wa Kiislamu, hii ni miongoni mwa muktasar ya mirasi ya hawa watu ambao wanarisi kwa yale makundi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyataja katika Qur'an. Kwa hiyo mtu anatakiwa azingatie sana na aende madarasani awe anasoma, kwani hapa tunaelimishana, lakini ni vizuri zaidi kukaa darsa ili mtu kupata faida zaidi, ili ajue vipi watu wanarisi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea haya ili tupate kurithi kwa vile alivyotuamrisha yeye, na sio turithi vingine ili tupate kudhulumiana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda uadilifu, na ndiyo maana akataja mambo haya yote na akatuamrisha kila kitu katika Qur'ani, na hususan katika mambo haya ya mirathi hajaacha kwa watu wengine wajitahidi, yani mtu ajetoa kauli yake kwa sababu anajua, anaelewa hunaka ashabul hawa, kuna watu wa matamanio wanaweza wao wakajigawia mamali yaliokuwa mengi, lakini Mwenyezi Mungu ameyagawa kila kitu, kila mmoja amemwekea grupu lake ili mtu apate kurithi inavyostahiki. Kwa hiyo ndugu yangu wa Kiislamu, hawa ni miongoni mwa watu wanne ambao wanarisi katika ashabul furudh, lakini katika kipindi kijacho tutaelezea wale wanaorithi upande wa wanawake ambao wametajwa katika Qur'ani, ili tupate kujua vipi mirathi zao zinakuwa na ili watu wapate kugawana kwa sawa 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 kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na mtume wake. Na vile vile endapo itakuwa mzozo mkubwa, maana yake kama tulivyosema sisi tunasomesha, lakini mtu anatakiwa aende madarasani akakae ili aelewe uzuri. Endapo mzozo utakuwa ushakuwa mkubwa, basi watu wanatakiwa wafike moja kwa moja kwa kadhi ili apate yeye kuwatatulia yale matatizo yao. Shukran wa barakallahu fikum wa zadakumullahu ilman.